Naam, huhali gani mwana SNS, karibu sana katika kipindi cha Money Talk. Mimi ninaitwa Victor Mwambene, mwelimishaji wa masuala ya fedha na biashara, lakini pia ni mwandishi wa kitabu kizuri sana kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kitabu kinachoelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Nimekiandika kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, na popote pale ulipo nchini Tanzania unaweza ukakipata kitabu hiki. Sasa leo nataka tujifunze aina sita za uwekezaji ambazo hata watu wenye kipato cha chini wanaweza wakawekeza na mwisho wa siku wakafanikiwa kifedha. Kwa hiyo tunataka tujifunze kuhusiana na uwekezaji. Unajua, ili ufanikiwe kwenye maisha au kwenye masuala ya fedha ni lazima uwe mwekezaji. Na kuna tofauti kati ya kutunza fedha na kuwekeza fedha. Hautakiwi kutunza bali unatakiwa kuwekeza fedha. Kwa sababu katika kutunza ni kwamba pale ulipotunza fedha yako haiongezeki tena, pengine inaweza ikapungua, lakini katika kuwekeza ni kwamba pale ulipowekeza fedha yako inaongezeka thamani, inaongezeka ile uliyoiweka sio sawa na ile utakayoitoa, utatoa fedha zaidi. So aina hizi za uwekezaji ni pale ambapo una fedha na unataka iwe inaongezeka. Ndio bana tunajifunza aina hizi za uwekezaji. Lakini kabla ya yote, kabla hatujaendelea na kuangalia maeneo sita ambayo unaweza kuwekeza fedha zako ili ufanikiwe kifedha, naomba tuangalie dhana kubwa tatu potofu ambazo watu wengi wako nazo kuhusiana na uwekezaji. Dhana potofu ya kwanza ni kwamba watu wengi wanafikiri uwekezaji ni kwa ajili ya matajiri tu. Wasichokijua ni kwamba hata watu maskini, hata watu wa kipato cha chini wanaweza wakawekeza na wakafanikiwa katika uwekezaji. Uwekezaji sio kwa ajili ya watu matajiri wenye mabilioni, mamilioni. Hata wewe ambaye una kipato cha 500,000 kwa mwezi, kwa 300,000 kwa mwezi, unaweza ukawa mwekezaji tena wa kampuni kama CRDB, unaweza ukawa mwekezaji kama kampuni kama NBC na makampuni mengine yote. Unaweza ukawa mwekezaji. Na hisa nyingi, hisa za makampuni mengi ni hela ndogo tu. Kuna kampuni hisa zake ni 500, 700, 300, 200. Ni hela ndogo sana ambayo hata na wewe mtu wa kipato cha chini unaweza ukawekeza. So dhana potofu ya kwanza ambayo watu wengi wako nayo ni kwamba uwekezaji ni kwa ajili ya matajiri tu. Hapana, hata maskini wengi tu wamewekeza na wamefanikiwa katika uwekezaji. Lakini dhana potofu ya pili, uwekezaji ni kwa ajili ya watu kutoka nje. Yaani mtu anafikiri yeye kama mzawa au Mtanzania hawezi kuwa mwekezaji wa makampuni makubwa, kwa sababu pia wanafikiria kwamba ninahitaji hela nyingi. Hapana, uwekezaji sio kwa ajili ya wazungu tu au watu kutoka nje. Lakini dhana potofu ya tatu, kuna watu wanafikiria uwekezaji ni kwa ajili ya wasomi tu. Yaani kwa mtu ambaye sio msomi hawezi kuwa mwekezaji. Hapana, na hii sio kweli kabisa. Sasa katika somo la siku ya leo tunaenda kujifunza aina kubwa sita za uwekezaji hata ambao watu wa kipato cha chini wanaweza wakawekeza. Kumbuka, aina hizi za uwekezaji nimezielezea katika kitabu changu hiki cha Kanuni 20 za Fedha. Kuna kanuni mojawapo nimeeleza humu inaitwa kanuni ya uwekezaji, the law of investment, ambapo ndani ya kanuni hii ya uwekezaji nimefafanua kwa kina aina sita za uwekezaji ambazo hapa ndo naenda kukuelezea kwa ufupi. Aina ya kwanza ya uwekezaji ni uwekezaji kwenye mali au real estates. Sasa hapo kwenye mali kuna aina mbalimbali za uwekezaji humu ndani. Unaweza kuwekeza kwenye majengo, unaweza kuwekeza pia kwa, yani kwa maana ya majengo ni kwamba unajenga jengo alafu unawapangisha wafanyakazi, au unajenga nyumba unawapangisha wafanyakazi, au unajenga nyumba unauza, au unaweza kuwa unajenga jengo ukapangisha ofisi, unajenga jengo ukapangisha watu maduka yao hapa. Kwa hiyo hii ni kwanza ni uwekezaji kwenye nini? Majengo. Au real estate. Aina ya pili ya uwekezaji ndani ya uwekezaji kwenye mali ni uwekezaji kupitia viwanja. Ni kwamba hapo unanunua kiwanja sehemu ambako unadhani kitaongezeka thamani miaka ijayo. Basi na wewe unanunua, unaweza kununua kwa milioni 2, baada ya miaka 10 ukauza milioni 20 na ulinunua milioni 2. Unaweza kununua milioni 5 kiwanja, baada ya miaka 10 ukauza milioni 100 kutoka kwenye milioni 5. So ni uwekezaji mzuri sana pia kwenye viwanja. So kwenye aina hii ya kwanza ya uwekezaji ni uwekezaji kwenye mali, ambapo unaweza kuwekeza kwenye majengo, ukawa unapangisha majengo au ukawa unauza majengo, au unaweza kuwekeza kwenye viwanja. Na sasa hivi umeona matangazo ya viwanja yamekuwa mengi sana na ni muhimu sana kuwekeza fedha zako huku. Changamoto tu ya uwekezaji huu ni kwamba utahitaji uwe na kipato kidogo, sio mtu wa kipato cha chini sana. Kinaweza kukusumbua. Inahitaji kidogo mtu mwenye kipato, uwezo wa kujenga nyumba milioni 50, 100, 200, 300, 500, uwezo wa kununua viwanja. Bahati nzuri viwanja ndio sio bei sana, unaweza kununua kiwanja cha milioni 1, milioni 2, milioni 3 na vitu kama hivyo hapo. So aina ya kwanza ya uwekezaji ni uwekezaji kwenye mali. Ukitaka kujifunza zaidi kuhusiana na aina hii ya uwekezaji, basi unaweza kupata kitabu changu hiki cha Kanuni 20 za Fedha. Aina ya pili ya uwekezaji ni uwekezaji kupitia hisa. Hisa ni nini? Hisa ni sehemu ya umiliki wa kampuni fulani. Kwa mfano, unaweza ukawa una umiliki wa Vodacom, unaweza ukawa una umiliki wa CRDB na makampuni mengine yote makubwa. Unakuwa na wewe ni mmiliki. Sasa ule umiliki wako unatambulishwa, unatambulika kwa jina la hisa. Ndio maana unaambiwa mtu ana hisa za Vodacom, ana hisa za NMB, ana hisa za CRDB, hivyo TBL na makampuni mengine mengi. Kwa hiyo na wewe unakuwa ni mmiliki. Kwa pale maana kwa kwamba unaweza ukapata faida au ukapata hasara kutegemeana na ile kampuni ulionunua hisa zake inafanyeje vizuri. Na kununua hisa jamani za makampuni makubwa tu sio gharama. Yaani unaweza ukawa na 50,000 100,000 ukanunua hisa.
300,000, 400,000 ukanunua hisa. Hiyo ni fedha ambayo hata maskini kabisa anaweza kaipata. Kwa hiyo unakuwa unaweza ukapata faida au hasara kupitia faida ambayo ile kampuni inatengeneza. Katika uwekezaji wa kwenye hisa ni kwamba kuna riski kidogo. Kuna riski kwa maana gani? Usipokuwa makini katika kuchagua kampuni gani ununue hisa zake, unaweza ukapata hasara. Lakini riski kwenye biashara ni jambo zuri, kwa sababu the higher the risk, the higher the rewards. Unapokuwa unaingia kwenye uwekezaji au biashara ambayo ina riski kubwa, basi ndivyo ambavyo hata nafasi ya kupata faida kubwa inakuwa kubwa sana. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Kampuni inaweza katangaza hisa zake ikawa inauza hisa moja shilingi 300. Baada ya miaka miwili hisa moja iliyokuwa inauzwa 300 ikauzwa 1000 au ikauzwa 900. Kwa hapo inakuwa imepanda mara tatu. Kwa kama uliweka milioni 5 unapata milioni 15 ndani ya mwaka mmoja tu pengine. Kwa hiyo haya ni maelezo kuhusiana na hisa. Unaweza kununua hisa kwenye soko la awali au soko la upili. Kujifunza mambo mengi zaidi kuhusu hisa, basi pata nakala ya kitabu changu humu. Katika kitabu hichi cha kanuni 20 za fedha nimeelezea kanuni mojawapo inaitwa kanuni ya soko la hisa, the law of stock exchange. Lakini tukija katika aina pili, aina tatu ya uwekezaji ni uwekezaji katika hati fungani. Hati fungani ni kwamba unaikopesha serikali ili iweze kutekeleza miradi yake mikubwa ya maendeleo. Baada ya muda fulani serikali inakurudishia ile fedha na faida juu. Kuna hati fungani za muda mfupi ambazo hati fungani ya muda mfupi zinatolewa kwa shilingi 500,000 na kuna hati fungani za muda mrefu ambazo zinatolewa kwa shilingi milioni 1. Umeona, hati fungani za muda mfupi ni zile ambazo zinachukua zinakuwa ni miezi mpaka mwaka, siku mpaka siku ngapi, miezi mpaka mwaka. Na hati fungani za muda mrefu ni zile ambazo zinaanzia zaidi ya miaka miwili, miaka 10, 15 na kuendelea. Hizo ndo hati fungani za muda mrefu. So na wewe unaweza kuwa unamiliki hati fungani. Faida kubwa ya kuwekeza katika hati fungani ni kwamba ni risk free. Hakuna hasara huko. Yaani ni kwamba ukiweka fedha yako ni lazima utaipata na utaipata na faida. Na kwa kadri unavyoweka fedha yako muda mrefu ndivyo ambavyo nafasi ya kupata faida kubwa inaweza kuwa kubwa. Mfano, mimi na wewe tukiweka wote milioni 5 kwenye hati fungani, wewe ukaweka milioni 5 kwa miaka 10, mimi nikaweka milioni 5 kwa miaka 15. Ina maana mimi niliyeweka kwa muda mrefu nina nafasi ya kupata faida zaidi. So jifunze mambo mengi pia kupitia kitabu changu. Lakini aina ya nne ya uwekezaji ni uwekezaji kupitia benki. Benki pia unaweza kuwekeza fedha zako kupitia akaunti za fedha zile za kudumu. Unaweza kuwekeza fedha zako kupitia fixed account, ukaenda kuweka pale milioni 2 yako, milioni 5 yako, 500,000 yako. Changamoto ya uwekezaji huu ni kwamba itahitaji tu uwe na kipato ambacho itahitaji uwe na at least kuanzia 500,000. Aina nyingi za fixed account zinaanzia 500,000. Kwa hiyo hiyo ndio kama changamoto yake. Lakini pia haina faida kubwa sana. Yaani kuwekeza fedha benki haina faida kubwa ukilinganisha na mtu aliyewekeza kupitia hati fungani. Sasa hapa siwezi kueleza kila kitu kuhusiana na aina hizi zote za uwekezaji, ila kama utahitaji maelezo ya kina, manake kitabu changu hiki kipo kitakufungua kwa mengi sana. So hiyo ni aina ya nne. Lakini tukija katika aina ya tano ni uwekezaji kupitia vikoba. Changamoto kubwa ya vikoba vingi ni kwamba kuna viongozi ambao wanakosa uaminifu, wanaweza kukimbia na fedha zako. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba tafuta kikoba ambacho kitakuwa rafiki kwako, ambacho unadhani kina usalama wa fedha zako, ili kusudi usije ukapoteza. Faida kubwa kwa kuwekeza kwenye vikoba ni kwamba utakapohitaji kukopa utakopeshwa fedha kwa masharti nafuu ambayo kwenye benki uweze ukapata fedha kirahisi, si ndio? Kwa hiyo unakopa. Kwa mfano unaweza kuwa unahitaji 500,000 wakakupa chapu ndani ya siku 2-3. Haihitaji si uwe na nyumba, si uwe na viwanja, lakini pia ile fedha yako inaongezeka thamani kama kikoba ulichowekeza kina miradi mbalimbali ya uzalishaji. So hiyo ilikuwa ni aina yetu ya tano. Kama utahitaji kufafanua zaidi, mimi mwenyewe niko kwenye kikoba na kikoba chetu kiko vizuri, hakina shida, basi unaweza kuwasiliana na mimi. Lakini pia katika aina sita na ya mwisho ambayo hii mimi ndo napendekeza sana wewe uitumie. Aina sita uwekezaji ni uwekezaji kupitia UTT, uwekezaji wa pamoja. Kwa hapa Tanzania ndo tunaita Unity Trust of Tanzania. Sasa hawa UTT ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Fedha inayowasaidia watu, vikundi na mataasisi kutunza fedha zao. Kwenye UTT unaweza kutunza fedha kwa malengo tofauti tofauti. Na kushauri sana, hii aina ya uwekezaji ya mwisho hii ni muhimu sana kwako wewe kama unahitaji kufanikiwa. Kwa nini? UTT unaweza ukatunza fedha yako hata ikiwa ndogo sana. Sisi tunaelewana, hata ikiwa ndogo sana. Yaani hata 5,000, 10,000 unaweza ukawekeza fedha yako na ukaja kupata faida. Na return kwenye UTT ni kubwa sana. Si umeelewa? Hiyo ni faida ya kwanza kwamba una kima cha chini. Yaani UTT unaweza ukawa na 50,000, una 5,000, 2,000, unaweza kuwa unatunza fedha zako kidogo kidogo. Na unaweza kuwa unaendelea kutunza kupitia hata simu. Si umeelewana eh? Kwa maelezo zaidi kuhusiana na UTT nimeeleza kwa kina sana kupitia kitabu changu hiki cha Kanuni 20 za Fedha. Lakini pia ukihitaji maelezo zaidi unaweza ukawasiliana nami. Hizi zilikuwa ni aina kubwa sita za uwekezaji ambazo mtu yoyote yule anahitaji kufanikiwa, anahitaji kujifunza zaidi na kuangalia ni aina ipi ya uwekezaji itakayomfaa kutokana na malengo na kipato chake. Mimi ninaitwa Victor Mwambene. Jifunze mambo mengi zaidi kuhusiana na masuala zima ya fedha, biashara na uwekezaji kupitia kitabu changu hiki cha Kanuni 20 za Fedha. Kitakufunza mambo mengi na Nimeeleza aina sita za uwekezaji kwa kina kabisa, na ikiwemo uwekezaji kwenye hisa, uwekezaji wa pamoja UTT, uwekezaji kwenye vikoba. Nimeeleza pia uwekezaji kwenye benki fixed account pamoja na uwekezaji kwenye hati fungani. Asante sana bwana. Ukihitaji ushauri wowote kuhusiana na masuala ya fedha na biashara au mafunzo kwa wafanyakazi wako, wasiliana nami kwa namba za simu 07 44 12 66 40, 0744 12 66 40. Nifuatilie zaidi katika mitandao yangu ya kijamii, Facebook kwa jina la Victor Mwambene, Instagram kwa jina la Victor Mwambene. Asante sana.